Kuna kafiri ambaye yuwafuata dinu samawiyu na kuna kafiri ambaye hafuati dinu samawiyu.
Din samawi. Naam.
Kafiri ambaye yuwafuata dinu samawiyu
Naam.
kafiri ambaye afuata dinu samawiyu na ambaye hafuati dinu samawiyu akiwa ni mwanamume, ala al-itlaq hafai kuwa mwanamke wa Kiislamu.
Tayib. Tayib.
Haji Yahudi akataka kuoa mwanamke wa Kiislamu.
Wa Kiislamu. Tayib.
Haji Naswara akataka kuoa mwanamke wa Kiislamu.
Wa Kiislamu. Kwa hiyo kule kufuata kwao dini za zamani za mitume sahihi bado hazitoshelezi wao kuoa wanawake wa Kiislamu.
Hazitoshelezi kabisa.
Tayib.
Mwenyezi Mungu asemaje katika Al-Qur'anul Karim?
Naam.
Mwenyezi Mungu asema wala tankihu al-mushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum wala tunkihu al-mushrikina hatta yu'minu wala 'abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum.
Hatta yu'minna. Tayib. Walau a'jabatkum. Naam. Hatta yu'minu. Naam. Walau a'jabakum. Naam.
Kisha mbele Mwenyezi Mungu akasema ulaika yad'una ila an-nar.
Tayib.
Zamani unapokubali binti yako aolewe na asiyekuwa Muislamu, udhui wapelekwa motoni.
Tayib.
Na hii si sisi, Mwenyezi Mungu anasema ulaika, hao mushirikina na mushirikati, yad'una ila an-nar, humlingania mtu kumpeleka motoni.
Naam. Naam.
Wallahu yad'u ila al-jannati.
Wal maghfirati biidhnihi sallallahu alayhi wasallam.
Na aliposema istausu bin-nisa'i khairan fa innahunna awanun lakum, wanawake ni mateka.
Naam.
Mwanamke akiolewa ni mateka wa yule aliyemuoa.
Tayib.
Binti wa Kiislamu anapoolewa na asiyekuwa Muislamu ni kuwa umateka wake, taswarufi yake iko chini ya mtu ambaye si Muislamu.
Tayib. Si Muislamu. Tayib.
Na mwanamke huzidi kuwa mateka wa mwanamume akishakuzaa naye.
Tayib.
Na ndio leo kuna wanawake wengi katika ndoa ambao wateseka, lakini hawawezi kuondoka kwa sababu ninazaa naye, tuna watoto, nikiondoka watu watafanyika nini?
Watoto. Naam.
Mateso yale yote yamearidhika, yeye ataona ya kwamba ni hadithi ya Mtume, fa innahunna hawanu, ni asirat, ni mateka.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaposema ulaika yad'una ila an-nar, ni kwamba hawa mushirikina, kwa kuwa wanawake wamekuwa ni mateka wako chini yao, ni rahisi kumconvince kumpeleka motoni.
Naam. Tayib.
Lakini mwanamke huyu akiolewa na Muislamu ni rahisi kuconvince aende wapi?
Peponi inshallah.
Aende peponi.
Naam.